Naam, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi na kuichagua UTV. Karibu sana kwenye Hoja Mezani, mahala ambapo tunakuwekea mjadala, lakini pia tunajaribu kutazama na kudadafua kwa undani zaidi. Na hii leo tunatazama utaratibu wa kurekebisha mitaala ya vyuo vikuu kulingana na mahitaji ya jamii yalivyo hivi sasa. Nikukumbushe tu kwamba kumekuwa kuna mabadiliko mengi na vitu vingi vimekuwa vikibadilika, maisha yanaenda kasi sana, na mitaala ndio umekuwa mjadala mkubwa ambao umekuwa ukizungumzwa hivi sasa ukilinganishwa na kasi na uhitaji wa ajira, lakini pia vijana kuweza kujiajiri baada tu ya kukamilika ama kumaliza masomo yao. Na kwa undani wa hilo tutakuwa na Profesa Masud Maruke, yeye ni mratibu wa upitiaji mitaala kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya utafiti fuatilizi, yani Trace Study. Lakini pia mbali naye tutakuwa na Profesa Pendo Malangwa ambaye yeye ni mkurugenzi wa kitengo cha udhibiti ubora Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utafiti fuatilizi, yani Trace Study. Shukrani sana na kwa pamoja karibuni sana.
Asante sana.
Naam.
Karibuni sana. Umegusia hapo kuhusiana na masuala ya mitaala kulingana na mahitaji ya jamii.
Asante.
Na pengine ndo tuanze na hili kwa kufahamu tunamaanisha nini tukisema mitaala ya kulingana na mahitaji ya jamii. Karibu sana Profesa.
Asante sana. Swali hilo ni muhimu kabisa kwa sababu tunaangalia sasa mitaala alafu kulingana na mahitaji ya jamii, maana yake ni nini hasa? La kwanza ni lile ambalo amesema Kenneth kwamba tunapoangalia mitaala tunawaangalia wadau wetu wakuu ambao ni kwanza ni wanafunzi ambao wanakuja kusoma, kwamba mtaala uliopo ukidhi matamanio yao kwanza, lakini pili uwape ujuzi utakaowawezesha kuingia kwenye soko, kwamba ni ujuzi gani tunaowapa kwa mujibu wa hali halisi iliyopo sasa hivi au kwa mujibu wa mahitaji yao.
Ilivyo.
Wale ambao tumewahi kuhudhuria kozi fupi fupi, huwa kuna matarajio. Umekuja kwenye kozi hii unatarajia nini? Tunaainisha matarajio, alafu tunajaribu kujibu yale matarajio kwa mujibu wa uwezeshaji unaoendelea kwenye kozi hiyo. Kadhalika hata katika kiwango cha chuo kikuu au katika mfumo wa elimu lazima kuwa na mtaala ambao unajibu mahitaji ya wale wadau ambao ni wanafunzi. Lakini kwa upande mwingine mahitaji ya jamii, tunapoitazama jamii tunamtazama mwajiri. Tuna sekta mbalimbali, tuna sekta binafsi, tuna sekta za serikali, tuna sekta sasa, wana mahitaji yao ambayo wanatamani hawa wahitimu wanapotoka chuoni wawe na huo ujuzi, wawe na ile maarifa yanayohitajika kule ili wakatatue changamoto au mahitaji yaliyoko kwenye sekta mbalimbali.
Uwezo huo.
Lakini iko jamii pana ina mahitaji yake. Hayo mahitaji yanatatuliwa na wataalamu ambao wanazalishwa kupitia hii mitaala. Ndio maana tunasema mtaala kulingana na mahitaji ya jamii. Mahitaji ya jamii sasa ni kwa mapana hayo, kama tungetazama. Huenda mwenzangu labda kama atakuwa na kitu anataka kuongeza.
Karibu Profesa.
Na kama alivyosema mwenzangu ni kwamba mitaala imetengenezwa au elimu, ule mpangilio wa elimu umetengenezwa kutokana na kuangalia jamii kuna matatizo gani, ili watakapomaliza ile elimu wanaipata iweze kwenda kutatua yale matatizo. Na kwa kweli kwa mfumo wa elimu ya juu ni kwamba ili kutengeneza mtaala kwanza inabidi ufanye, Kiswahili chake wanasema needs assessment. Utizame jamii kuna matatizo gani, mahitaji ya jamii kuna matatizo gani, halafu yale unayatafsiri kwenye mitaala kwamba kuna wanaita learning outcomes na elimu mbalimbali na masomo mbalimbali ambayo ujuzi utakao ujenga mle kwenye elimu.
Uhitaji ulivyo.
Kwa hiyo ile mitaala inafikiria kwanza wakati wa utengenezaji wake tunawafikiria kwanza jamii yenyewe kwamba kuna issue gani zilizopo kwenye jamii, alafu baada ya hapo tunasema tutazitatuaje, elimu gani inahitajika ili iweze watu watakapohitimu hapa wanaweza kwenda kutatua haya matatizo kwenye jamii. Kwa Kwa hiyo mitaala ni ule mkusanyiko wa elimu ambayo umelenga kwa kweli mhitimu akitoka aweze kuwa ana faida kwa jamii, yani au relevant kwa jamii, na kwamba amepata kwanza elimu ambayo nasema ni amepata kwanza maarifa, hiyo ni knowledge, lakini amepata ujuzi halafu ambayo ni skills, halafu amepata umahiri, wanasema competence.
Competence.
Kwa hiyo hivi vitu vitatu vinatakiwa viwe vikae vizuri ili mtu aende na maarifa, ujuzi na umahiri, yani knowledge, skills na competence. Sasa akiwa na vyote hivi vitatu atakuwa anakuwa more, atakuwa anatumika vizuri zaidi na atakuwa more relevant kwenye society.
Profesa, ukitazama sasa hivi mbali na jamii lakini pia waajiri kwa kiasi kikubwa wengi ndio wamekuwa wadau wenu wakubwa, kwa maana ya kwamba kuwapa feedback ya kile ambacho wanakutana nacho kwa wahitimu. Unadhani mitaala yetu ilivyo hivi sasa, hasa kwa upande wa vyuo vikuu, inajibu maswali ama inakidhi mahitaji ya jamii na pengine waajiri ambao wamekuwa hasa ndo kama watu ambao wanapokea kile kinachotoka vyuoni?
Naam, hili ni swali zuri kwa sababu tayari kuna mijadala mirefu na kuhusu mitaala yetu na wahitimu kukidhi mahitaji ya jamii. Na kwa kweli mijadala hii karibuni na rais wetu ametoa hata wito kwa kwamba tuwatayarishe vijana wetu ili wawe na skills, hiyo wawe na ujuzi wa kuweza kwanza kuajiriwa, yani wana ujuzi ambao unafaa, una ujuzi ambao ni relevant, unafaa kwenye ajira, na vile vile wawe wanaweza kajiajiri wenyewe, sio lazima kuajiriwa, lakini wao wanaweza wakajiajiri wenyewe. Kwa hiyo mjadala upo na vyuo vimekuwa vikitoa elimu kwa mtizamo huo, lakini hatuwezi kusema kwamba kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo mjadala huu umekuja kutufikirisha kwamba sasa vyuo tujitizame, tujitafakari, tuangalie, je, hii mitaala yetu inakidhi mahitaji? Kuna concerns kwenye jamii. Kwa hiyo kwa kweli kinachotakiwa sasa ni kusisitiza skills, kwa sababu hapa ndiko kwenye swala lenyewe kwamba ujuzi unaotakiwa ni muhimu tuweke mkazo kwenye ujuzi ili tuweze kuwafanya hawa watu wawe wawatumikie wananchi na kutatua matatizo kwa zaidi, kwa ufanisi zaidi.
Mbona profesa alikuwa na jambo la
Ndio kama jambo.
Yeah, asante sana.
kuongezea.
Wakati anachangia ni kwenye hili swala muhimu kabisa kwamba je, mitaala yetu sasa ikoje? Kwa kawaida mtaala huwa unaandaliwa utumike kwa kipindi fulani maalum, yaani kipindi fulani, baada ya hapo tena inapitiwa miaka 5, miaka 3, miaka, kwa hiyo inategemea.
Labda miaka 10, miaka mingapi?
Na hivyo uhitaji upo kwa ujumla, hata tu kuangalia mabadiliko ya kijamii uligusia mwanzo kwamba jamii inabadilika sana. Hata serikali imeona hivyo, na hivyo hata sasa hivi serikali imekamisheni hela fulani iende kwa ajili ya kuhuisha mitaala. Yaani maana yake ni nini? Hata serikali imeona kuna uhitaji. Wizara ya Elimu sasa inasimamia vyuo vikuu viangalie mitaala yake. Hii mifumo ya elimu iangalie mitaala yake ili iweze kwenda na wakati, ikidhi mahitaji ya soko. Maanake kuna uhitaji. Na hivyo hata Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mahali ambapo sisi tupo tayari tuko kwenye mchakato huo wa kuangalia mitaala yetu. Sasa kabla ya kufanya hivyo lazima ufanye tathmini. Sasa hiyo sasa ndo hasa upime ulichonacho kimekuwa na manufaa gani.
Upime kwanza ulicho nacho.
Kwa hiyo sasa hivi, yani kuanzia mwezi uliopita hata sasa hivi kuna zoezi kubwa linaendelea hapo chuoni la kupitia la kufanya assessment hiyo, tathmini. Kwa hiyo tunawashirikisha wahitimu wetu mbalimbali, yani popote walipo, tumetumia mitandao mbalimbali ili tuweze kuwafikia, watuambie Huko duniani wanapaonaje? Elimu walioipata katika hicho kipindi cha miaka 10 kimekuwa na manufaa gani kwao? Je, kimewapa fursa? Na je, kulingana na hali wanavyoiona nini kinahitajika? Kwa hiyo tunawatazama hao wahitimu huko duniani wanafanya nini, lakini pia tunawashirikisha hata waajiri. Waajiri wanaona nini kimepungua kwa wahitimu wetu, hasa wa hiki kipindi ambacho tunataka kukitazama.
Kubadilisha, ya.
Na hivyo tutaendelea sasa na huu mchakato mwingine sasa wa kupitia sasa mitaala kulingana na mahitaji yale ya jamii, kwamba nini kinahitajika, tumepungua wapi kulingana na hali ilivyo, ni nini tuongeze. Na ndio sasa tunaenda pia kwenye hiyo hoja ya kwamba je, mitaala yetu ilikuwa na hivi vipengele vitatu: ujuzi, maarifa, umahiri. Kama tulikuwa nao umepungua kwa kiasi gani, tuongeze nini? Kwa hiyo ni mambo ambayo ni muhimu kabisa kwamba kwenye tathmini sasa unaona umepungua wapi.
Naam, kwa sasa hivi mpo katika mchakato wa kuanza sasa kuhuisha na pengine kupata feedback kutoka kwa waajiri na hawa wahitimu ambao wamemaliza kipindi cha karibuni.
Yeah.
Ndio.
Ni kweli sasa hivi tuna wiki 2 hivi tayari tumeanza mchakato huo kutafuta maoni kutoka kwa wahitimu wetu ambao wako tayari kwenye soko huko, waliojiajiri, walioajiriwa katika maeneo mbalimbali, na vile vile tunataka kuwafikia na hawa waajiri. Kuna wahitimu ambao ni waajiriwa, lakini kuna wahitimu ambao vile vile wamekuwa ni waajiri. Kwa hiyo waajiri katika fani zote za public na private zote tunataka kuwafikia. Na tumeanza kwa kutengeneza madodoso ya kuwauliza mambo mbalimbali kama alivyoainisha mwenzangu kwamba kuna mapungufu gani katika mitaala hii katika kazi wanazofanya. Kwa mfano hawa wahitimu tunawalenga kwanza kuwauliza wao wamefaidikaje na elimu, inatumikaje, wana mapungufu gani, shida gani wanapata, vitu gani wanahitaji labda viongezeke kwenye mitaala, kwa sababu teknolojia na dunia inabadilika kwa haraka sana.
Naam.
Kipindi wamesoma pengine na mambo yamebadilika, inatakiwa pengine kitu fulani kiongezeke kwenye mitaala ili kuenda na mabadiliko ya teknolojia na vitu vingine.
Wakati.
Kwa hiyo hiyo kazi tumeshaanza, tumetengeneza madodoso na tumeanza kwa online, yani hii madodoso ya kutumia mitandao. Alafu kuna hatua ya pili, tutakuwa na madodoso ya kwenda ana kwa ana kuwauliza na kuwahoji, hasa hasa waajiriwa tutawatembelea sana, lakini wahitimu wetu wengi tunawafikia kwa kutumia dodoso la online. Ni link tunazisambaza, watu wanajaza na tunapata zile feedback. Lakini wito tu ni kuwa watu watusaidie, kwa sababu kwa kitoa maoni mazuri yatatusaidia kutengeneza mitaala mizuri na kuziba yale mapengo mapungufu pungufu ambayo yapo.
Yalikuwepo.
Kwa hiyo tuwaombe sana wanajamii wakiwa ni wahitimu, waajiri, watusaidie kutoa maoni ili tuweze kutusaidia katika kuweka sasa ile mitaala ikae vizuri, ikidhi mahitaji ya sasa, kwa sababu pengine kwa huku nyuma ilikuwa inafaa, lakini sasa hivi kwa mabadiliko haya nahitaji vitu vingine ambavyo watatuambia, ili tutakapokuwa sasa tunatengeneza mitaala iliyorekebishwa, mitaala mipya, basi tutaongeza hivyo vitu, haya maoni ambayo wahitaji nani wadau wetu wanadhani ni muhimu yawepo.
Sawa sawa.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni kikongwe sana na idadi yake ya wahitimu ni kubwa kweli kweli. Wengine wapo nchini, wengine wapo nchi mbalimbali. Mchakato wa kuwafikia kwa ukubwa wao kulingana pia na hichi ambacho umetueleza mitandaoni na kwingineko, unaona utafanikisha kiasi gani shughuli nzima hii ya upatikanaji wa hizi taarifa? Karibu.
Yeah. Basi ni kwamba kwa kutizama, ni kweli kwa kutizama jinsi watu walivyotawanyika na chuo kikuu ni cha zamani kikongwe, tumetengeneza hiyo mifumo miwili kwamba tuna Database za anwani mbalimbali katika kitengo chetu cha watu wahitimu wanaitwa alumni,
Wahitimu.
UDSM alumni.
inaitwa DICA, Directorate of Internationalization
Convocation and Advancement.
Convocation and Advancement.
DICA hiyo.
Kwa hiyo ni DICA unaifahamu. Hasa pamoja na hiyo chuo na maidara, hasa katika level ya maidara huwa tuna mahusiano na wahitimu wetu. Kuna magrupu mbalimbali kama WhatsApp, emails na nini. Kwa hiyo kuna mawasiliano. Hasa hizo anwani zote hizo tumezikusanya, ndio tunawafikia sasa wadau wetu kwa njia hiyo. Wengi waliopo tunawafikia, kwa walio nje sio rahisi sana kusafiri kwenda kumhoji mtu, lakini kwa kutumia zile contacts, mitandao ya kijamii na contacts tunawafikia.
Mitandao ya kijamii na mawasiliano.
Lakini kwa kufahamu kwamba especially waajiri si wako busy na sio rahisi sana kujaza online questionnaires, inabidi sasa tumetengeneza mkakati kwamba hawa tunawafikia kwa kuwa wengi wao tutawafikia kwa kuwatembelea na kuwaomba na kuongea nao ili tupate feedback ya hapo kwa hapo.
Hizo dodoso. Papo kwa papo.
Kwa sababu tutatumia teknolojia hata hizo feedback tunapokwenda pale tunatumia systems ambazo ni za teknolojia, CS Pro system na vishikwambi hivi, unajaza pale pale, kwa sababu vitu vyote hivi ni technology based. Kwa hiyo ukimaliza kujaza
Unaituma hapo hapo, unajisave.
unaituma, unasubmit na inakuwa huko kwenye system tayari kwa analysis. Kwa hiyo vitu vyote vinafanyika kwa kutumia teknolojia zaidi ili kupunguza gharama za ufuatiliaji huo. Otherwise ingekuwa ni vigumu sana kusambaa nchi nzima na maeneo yote haya duniani kuwatafuta hawa watu, ingekuwa ni ghali sana.
Ni kwa changamoto. Naam, Profesa Pendo, ukijaribu kuangalia hivi sasa namna ambavyo kumekuwa kuna hii kasi na uhitaji, unadhani pengine changamoto hii mmeshaanza mchakato hivi sasa, lakini ukitazama miaka miwili mitatu minne mbele, unaliona hili katika hali gani hasa wahitimu, lakini pia uhitaji wa kile ambacho wanatakiwa kuwa nacho wanapoingia mtaani?
Ndio. Ndio. Asante sana. Mimi nalitazama hili kwa sasa hivi kwa matumaini makubwa kwamba moja, kama nilivyodokeza mwanzo, serikali imeona, Wizara ya Elimu imeona kwamba mitaala yetu inapaswa ipitiwe. Sasa kutokana na hili zoezi na vyuo vyote nchini na taasisi za elimu sasa hivi ziko kwenye kasi ya kupitia mitaala. Hii Tracer Study ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na nyingine na nyingine zinafanyika. Lengo ni kufanya mitaala yetu iwe bora zaidi, na mwamko wa vyuo ni mkubwa kwamba kujielekeza kwenye competence based curriculum, yaani mtaala unaojali umahiri zaidi, kwamba kwenye utendaji zaidi. Na competence based curriculum imekuwa na manufaa makubwa katika jamii mbalimbali duniani. Kwa hiyo kutokana na upitiaji wa mtaala tunaotaka kufanya Tanzania na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho ni kikongwe na chuo mama, tunaamini kabisa kwamba wahitimu wa baadaye watakuwa na uwezo mkubwa sana. Hata sasa hivi ukilinganisha wahitimu wa miaka ya nyuma zaidi na wa sasa hivi ni tofauti. Wamekuwa na industrious mind. Yaani mtu anataka amalize afungue kampuni yake, mtu anataka amalize awe na ofisi yake. Yaani ni wako busy mtaani kufanya vitu, na ndicho kitu ambacho tunakitamani sana, kwamba tuzalishe watu ambao watatoka watakwenda kutengeneza kazi nyingine, kwamba mtu anapofungua ofisi yake ataajiri na wenzake, atatengeneza soko la ajira, na sio mtu ambaye anaenda kukaa kusubiri aajiriwe. Ndio lengo letu hasa la kupitia hii mitaala. Kwa hiyo miaka 5, 6, 10 ijayo nafikiri mtazamo utakuwa ni mwingine kabisa. Itakuwa ni Tanzania nyingine na tutakuwa na watu wahitimu wa aina tofauti sana. Na tunazidi kulikazia hilo hata sasa hivi kiutendaji tunahimiza sana kwamba katika ufundishaji tujaribu kuimarisha zaidi ujuzi na umahiri.
Wa kufanya.
Mm.
Ndio.
Kuna hili nilikuwa nalitazama juzi.
Kabla hujatazama Profesa.
Yeah.
Nitaka kuongezea tu ni kwamba hata kwa mitaala ya sasa hivi
Ndio.
Mm.
tumetilia mkazo sana mambo ya entrepreneurship, watu kufikiria ujasiriamali ili wanapotoka wasiwe na malengo tu kwamba wanaenda kusubiri kazi.
Mm. Zaidi ujasiriamali. Mm.
Katika baadhi ya programs ambazo zinaelekea kwenye skills zaidi, watu vijana hapa chuoni wana tayari kabla hata ya kumaliza wameshatengeneza kampuni, wameshaanza kufanya biashara, wameshaanza kujiajiri.
Mm. Mm.
Yaani wakiwa tayari wakati wako chuo, lakini tayari wameshatengeneza mfumo ya kujiajiri.
Mm. Wako chuo. Mm.
Na wanapotoka tu wala hawasubiri kwamba paka waajiriwe. Kwa hiyo unakuta hiyo ndio mkazo.
Mm.
Mkazo tuwape skills ambazo na mwelekeo wa kijasiriamali ambako wakitoka wasisubiri kwamba lazima wapate ajira ya ofisini. Hiyo ndio mkazo wetu, na tuna kozi mbalimbali ambazo zinawaelekeza katika mwelekeo huo.
Katika mlengo huo. Na kuna hili lilizuka juzi tu hapa takriban mwezi mmoja kama sio miwili, la kuonekana pengine wakati fulani pia changamoto inayotokea kwenye vyuo haitokei tu huku huku, inatokea kuanzia chini. Tuliona kwa mfano kilichotokea chuo cha sheria, ikaonekana pia kuna grade ambazo miaka ya nyuma zilikuwa kubwa sana mtu kuqualify kwenda pale, sasa hivi kidogo zimekuwa afadhali. Unadhani pengine kuna msaada ama pengine jitihada zozote mnazihitaji sana kwenye hizi tafiti zenu za sasa hivi za vyuo vikuu ambazo pengine zitahitaji pia kitu kutoka kwenye level za huku chini, kwa sababu wakati fulani pia imekuwa changamoto, labda mnaweza mkapokea wanafunzi ambao pengine si wale au wenye uwezo ule ambao mlikuwa mkiutarajia? Profesa.
Asante sana. Ni kweli kwamba mfumo wa elimu unategemeana, kwamba wanaozalishwa huku chini wanaandaliwaje kuingia kwenye hiki kiwango kingine, na serikali inalitazama hilo kwa makini.
Mm. Mm.
Ndio maana kuna taasisi ya mitaala kabisa ya serikali ambayo inasimamia mitaala katika kile kiwango cha chini, na kwa hakika taasisi hiyo iko busy sana kila mara kuhakikisha wanahuisha, na wao wanakwenda huko huko kwenye competence based, na wameshafanya kwa kiwango kikubwa sana, wanaendelea kuifanyia kazi na wao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba katika viwango vyote hivi mtazamo wa serikali ni kubadilisha uelekeo wa mitaala yetu ili uanze kuimarisha zaidi ujuzi na umahiri, kwamba maarifa yawepo kwa asilimia fulani na ujuzi pamoja na umahiri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kuanzia huku chini.
Mm.
Utashangaa kuona kwamba sasa hivi karibu kila level, katika kila ngazi ya elimu kuna vitu vinachomekwa vya kiubunifu na kiujasiriamali, na ndicho hicho ambacho Profesa Mruke pia amekizungumzia.
Mm. Mm.
Swala la ubunifu ni kuwasaidia watoto wao waanze kuwaza kwa namna nyingine. Kwa hiyo swala la ubunifu limeongezewa mkazo, lakini pia hata kuingiza vitu vingine ambavyo vimekuwa na msaada mkubwa. Kwa mfano masuala ya IT yameanza kufundishwa huku chini.
Mm. Hivi sasa.
Masuala ya ukalimani, tafsiri, unashangaa wameanza kufundishwa huku chini. Unakuta mtoto yuko shule ya msingi lakini anafanya ukalimani mzuri kabisa, ukalimani wa lugha ya alama.
Mm. Mm.
Unajua zamani tulikuwa tumeacha katika vyuo labda vya kati, lakini sasa hivi unaikuta iko inaanza kutengenezwa kuanzia shule ya msingi, chekechea, inakuja sasa inapanda mpaka chuo kikuu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mfumo mzima unategemeana na unajengana, na kwa hakika haya yote yakifanyika ndio sasa tunampata yule mhitimu tunayemtaka.
Mm. Mm.
Kama tu tutaishia huku chini ni knowledge, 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 alafu unakuja huku ndo unaingiza skills na competence,
Unapata mzigo mkubwa hapo.
Na kuna baadhi ya masomo mfano zamani walikuwa wanafundisha ya ushonaji na kazi tu za mikono, lakini kwa
mzigo unakuwa mkubwa. Na watu
Science scheme
sasa
Yeah.
mengine tunayasikia kwamba yalikuwepo kipindi hicho.
kuna kwa na profesa naona una kiu ya kusema jambo.
Sawa sawa sawa.
Ndio.
Nilikuwa nataka kuongezea ni kwamba kwa kweli serikali imeliona hilo na wizara yetu kwa sasa hivi najua kuna timu katika basic education.
Mm. Mm.
Wakati sisi tunafanya huku kwenye higher education, kuna timu zingine zinafanya kwenye basic education, na nadhani hizi mbili zitakuja kuungana ili zisomane, ili kama nilivyosema sisi tunapokea, lakini lazima mambo yanayotokea huku chini yaunganike vizuri, tuwe na muungano mzuri ili kusiwe na pengo.
Mm. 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 Mm.
Na tukiunganisha sasa katika huu mchakato unaendelea, itakwenda vizuri kwamba tunachopokea tunakijua kinaishia wapi, na sisi tunaendeleza tunaendelea wapi kutoka pale tulikopokea.
Wapi?
Kwa hiyo nafikiri hizo sehemu mbili, basic na higher education, zikiungana vizuri, kutakuwa hakuna matatizo.
Naam, kutakuwa hakuna matatizo na tunategemea pia mabadiliko hayo yataleta maendeleo kwa kiasi kikubwa. Kwa muktasari, tunavyohitimisha, ni upi wito wenu kwa jamii kwa ujumla?
Mimi nianze kwa kutoa wito kwa wahitimu wetu hasa kwamba tunawaomba waweze kutusaidia, watusaidie kwa kujaza haya madodoso, na waajiri watuvumilie, watusaidie tujaze haya madodoso ili tuweze kufanikisha azma yetu ya kujenga nchi yetu.
Mm. Mm.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina programs nyingi na program nyingi zaidi ya 200 sasa hivi tunafanyia hiyo review, na kwa hiyo wakati wa kufanya tracer study tutaenda maeneo mengi, na kwa sababu kwa wingi wetu wasituchoke, watuvumilie pale ambapo tutakuwa tumeonekana tupo nao sana tukiwa dadisi.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza ukapokea wageni hapa kila siku unapokea wageni, lakini wasituchoke, watusaidie tujaze hizo form na wajaze haya madodoso ili yatusaidie kwenye urekebishaji wa mitaala yetu.
Mm.
Profesa Pendo pia karibu sana.
Asante. Ni vile amesema mwenzangu kwamba madodoso haya tumeweka katika majukwaa mbalimbali.
Mm.
Kwanza tunatumia mfumo wa serikali ambao ni eGA.
Mm.
Tunawasihi sana watembelee hii mifumo. Wakiingia hata Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye website watalikuta hilo dodoso lipo.
Mm.
Lakini tumesambaza kupitia WhatsApp groups, wahitimu wetu wanatusaidia pia kulipeleka dodoso ili liweze kuwafikia waajiri.
Mm.
Kuna dodoso la waajiri na dodoso la wahitimu ili tuweze kupata maoni yao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaomba wakiona kwenye WhatsApp groups wasipuuzie, wajue kwamba tuko kazini.
Mm. Ndiyo.
Lakini jambo lingine ni hilo kutembelea, kwa sababu kama wahitimu wetu wanatusikia waajiri, website yetu au tovuti yetu iko wazi, wanaweza wakaingia, ni iko kwenye ukurasa tu ule wa kwanza, wanaweza kuona na kujaza.
Mm.
Na jambo lingine ni kwamba swala la upitiaji mtaala ni swala ambalo ni la ushirikiano. Tunazidi kuomba ushirikiano, serikali inatupa ushirikiano, lakini pia jamii na waajiri. Waajiri ni wa sekta zote binafsi na za serikali, watupe tu ushirikiano.
Mm.
Unajua wana wahitimu wetu ambao wengine ni wahasibu, wengine ni IT, wengine ni watu wa habari, wengine.
Mm.
Kwa hiyo tutawapitia, inawezekana akaenda wa program ya habari, inawezekana akaenda mtu wa umeme, akaenda mwingine wa uhasibu, akaenda. Kwa hiyo tunatamani kwamba tuwafikie wahitimu wetu wote kwa taaluma zao mbalimbali, kwa sababu mitaala yetu ni kama alivyosema mwenzangu ni mingi.
Mm.
Kwa hiyo tuko tunajielekeza hasa kwenye hilo zoezi kwa sasa hivi kwa kweli kwa nguvu zote. Asante sana.
Na shukran sana.
Shukran sana. Asante sana Profesa Pendo Malangwa, mkurugenzi wa kitengo cha udhibiti ubora Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mjumbe wa kamati ya utafiti fuatilizi. Karibu sana pia wakati mwingine.
Asante sana.
Asante pia Profesa Masoud Maruke ambaye ni mratibu wa upitiaji mitaala ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati ya utafiti fuatilizi. Karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana, tunashukuru sana kwa fursa hii.
Asante sana. Tunashukuru.
Nashukuru sana. Naam.
Tunatamani na nyewe mjaze.
Na Nasema inaanzia nyumbani, kwa hiyo kwa sababu pia ni wahitimu.
Tutajaza, tutashiriki.
Wahitimu, tunashukuru sana kama
Si tuko tayari.
Niko vizuri, nitashiriki hiyo, lazima nijaze.
Tupigie debe vile vile.
Sawa sawa.
Mzisambaze.
Mitaala ikibadilika na unaona pia vijana wakiendelea kunufaika.
Sawa sawa.
Na tunahitimisha hivi kwa sasa, tutarejea kuendelea.